Hata Kalonzo wakati anakujanga kule Tharaka Nithi na Meru anasemanga ako nyumbani na hakuna mtu anakataa. Mbona mimi si hata mimi niko nyumbani? Kama Kalonzo ako huko nyumbani, si hata mimi niko nyumbani jameni? Ama namna gani? Demosi. Tuko hivyo na mumsalamie, and we have no issues. Sisi tunaheshimu viongozi, sisi hatutusi mtu, tuko tu hivyo. Lakini watu wengine wanaona vile tuko measured, wanafikiri sisi ni pushovers. Sisi sio pushover. Nimeona watu wengine pale sio Kalonzo. Kalonzo ni mtu muungwana. Kuna wengine hapo marafiki wa Kalonzo wamejaa kiburi. Kiburi imetoka hapa inafika South Africa. Anaenda akitusi kila mtu. Anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge, huyu mtu pia atamtusi. I'm telling you. Kwa sababu huwezi kuwa na kiburi ya kutusi kila mtu. Yaani wewe tu ndio mtu mwerevu dunia hii. Yaani nguvu yote, mamlaka, uwezo, wewe ndiye kusema. Kwani wewe ni Mungu? Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Na tumesema tuheshimiane my friend. Yeah. Na ukiona wengine hatuna matusi, sio ati tumekosa lugha. Ni vile tunajua hiyo sio uongozi bora. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, unganisha taifa lote, fanya kazi na viongozi, heshimu wananchi. Mimi nimepewa kazi ya kusaidia rais, sio ya kushindana na rais. Nirudie, ile kazi niko nayo ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana na yeye.